Nimesikia jana the leader of opposition Bwana Raila Odinga akiwa pahali fulani akisema Kindiki astakiwe, lakini tungeomba opposition, mkubwa wa opposition awachane na Kindiki kwa sababu hakuna hatia amepatikana nayo na koti yoyote. Rais, kama Kindiki alifanya makosa, wewe ndio utatuambia kama amefanya makosa. Na pia nakumbuka rais alisema he will consult with all stakeholders, kanisa, wanasiasa na wale wengine wote ambao wanahusika kwa kujenga taifa. Si alisema namna hiyo? Ile kiti rais alikuwa ametupea kama Tharaka Nithi ni kiti ya Tharaka Nithi, si kiti ya mtu mmoja binafsi ama ya mwingine, ni kiti ya Tharaka Nithi County. Na kwa sababu atatupatia kiti tena katika Tharaka Nithi, siamini rais anaweza tunyang'anya kiti. Hawezi. Akichukua kiti lazima ataturudishia kiti tena vile amefanya saa hii. Sisi tukiwa watu wa Tharaka Nithi tungependa kuona mtu mmoja yule atasema kwamba Kithure Kindiki asipewe kazi kutoka Tharaka Nithi. Tungependa kumuona katika Tharaka Nithi, kwa sababu kama kiti ni yetu, tumeketi na viongozi, tumeongea, tumesema ni Kindiki. MCAs wameketi wakaongea wakasema ni Kindiki. Kanisa, kama mmesema sio Kindiki, tuambieni tujue si Kindiki, kwa sababu niliposikiza watu wa kanisa pia wamesema ni nani? Ni Kindiki. Kwa hivyo kama utatupatia kiti na tunakuwa na imani utatupatia kiti katika Tharaka Nithi, sisi tunasema kiti irudishiwe nani? Kithure Kindiki. Amekuwa akifanya kazi nzuri, kazi ya kuunganisha, kazi ya kuhakikisha kwamba ile shida ilikuwa kubwa sana ya mabandits silisha, ile ingine ya Al-Shabaab silisha, na zingine mingi inafanywa huku. Kuna mtu aliongea hapa akasema huwezi chapa mtoto kwa sababu ya kazi ya mtu mwingine. Na kiboko moja ikishapita madhambi imeisha. Kiboko ya polisi ilichapa na ikachapa Koome. Mbona mnataka kiboko ya polisi ichape Koome na ichape Kindiki? Kwani Kindiki ni polisi? Si Koome ndio polisi? Kama imechapa Koome, wachana na Kindiki. Kwa sababu wewe ni Minister of Interior, sijasikia county commissioner yote ama assistant chief ambaye ameshikwa na makosa ambaye tulikuwa tunasikia kwamba hiyo polisi wengine wameshikwa nayo.